Wewe bado upo tu hapa. Nimekuambia nafasi za kazi hapa hakuna.
Una diploma boss.
Unaweza ukaondoka.
Oh my God.
Hata ukilia haisaidii, unaweza ukaondoka. No time to waste.
Oya jamani, leo nimegundua sura sio roho. Wefanikiwa uone jeshi la maadui zako. Ajabu.
Samahani kaka. Eti hapa wapi naweza nikapata kazi? Kazi yoyote tu, mimi sichagui kazi bana.
Nitakuweka vibao kinga mkubwa kako, kila mtu namwangalia usoni mkalili tu wewe.
We vipi tena? We si nishakwambia jamani tumeshaachana. Kwa nini uachiki wewe? Nishakwambia hapa usikanyage mimi na wewe. Basi mbona sio muelewa?
Yaani kwa hiyo mimi unafikiria mimi naweza nikatoka huko kote, yani nije hapa sina kitu cha maana cha kufanya? Eh? Nitoke huko kote nije hapa eti kwamba tu nimekuja?
Haya, umefuata nini hapa?
Bwana wewe.
Umefuata nini?
Nipe mmekuja kuchukua mfuko wangu ule ambao nilikupa nao zawadi siku ya birthday.
Kwa hapa wewe umefuata mfuko, si ndio?
Eh, huo mfuko nina kazi nao ya maana sana.
Shika. Sepa.
Ila lakini Chadi yani
Eh.
Kama ulivyoikagua gari, sawa?
Kali.
Kila kitu kiko sawa, leather seat, sawa?
Kali.
Rangi yenyewe black, gari ya dimu kabisa.
Mimi chuma nishaipenda. Sawa. Ila hapa kuna mapungufu kidogo.
Nikwambia tumenyookaga sisi, yani gari nikikuletea mimi.
Sahihi.
Sawa? Manake imenyooka
Si umeniambia milioni 19? Mimi nakuwekea 17 hapa kibingwa.
kabisa. Kivipi sasa?
Si biashara tunajadili, yani hapa tuna bargain. Ndio maana nakwambia mimi na 17.
Sasa nimekwambiaje, hii gari haina changamoto yoyote. Alafu ngoja nikuibie siri. Sawa? Hizi gari ofisini hazikai kabisa. Umeelewa? Moja kati ya gari adimu ni hii. Hii gari inapendwa. Hapa ninapokuambia nimekimbia wateja hawa. Kwa sababu wewe tushafanyaga kazi, ndio nimekwambia, ina maana nimekuja kwa heshima yako tu.
Wawili. Ushaniambia
Hizi gari hazikai ofisini pale.
kabisa.
Ni moja kati ya gari pendwa na zinaondoka kila kukicha. Nakupa siri za ofisi kabisa. Hii gari mpaka inafika ofisini. Mpaka inafika na ushuru kila kitu. Milioni 18 na laki 9. Mimi na laki tu ya kwako ndio. Umeelewa sijui?
Sio kesi basi, weka nitajie.
Hii hapa kopi tu.
Hapo jina hiyo hiyo. Hapo fresh sasa. Ah, simu inaita. Sasa wewe wakati unatoa ngoja naongea na simu hapa.
Nitoe baadhi ya vitu hapa vitakusumbua hivi.
Sasa hivyo viache kwanza.
Hivi ofisini kule.
Viache kwanza, kuna kitu, kuna mambo yameingiliana hapa.
Kumekucha, kumekucha.
Bwana ndugu yangu, nabii mkubwa wangu alikuwa amelazwa. Sasa pale hospitali imeonekana hiyo issue ya kutibiwa pale imeshindikana. Inabidi asafiri aende nje ya nchi.
Sawa.
Sasa nimeona kama inawezekana hapa ndugu yangu niforwardie hiyo hela kata 50,000 hapo ya usumbufu, mimi gari nikuachie. Sababu nataka nikaangalie namna ya kule ya kufanya.
Sawa, sasa hii gari wewe unauzaje?
Yaani ndio kwenye hela hiyo hiyo milioni 19 ambayo nimekutumia.
Sasa mimi nitanunua gari milioni 19 hii. Si nitakuwa nimechanganyikiwa jamani.
Sasa kivipi yani?
Hii gari maana yake nikienda nayo ofisini kwanza ziko nyingi pale. Moja kati ya gari haziondoki ni hii.
Basi umeniambia hii gari sasa hivi kuna watu karibia wawili wanakusumbua kuhusu hii gari.
Hawanisumbui bwana. Hawanisumbui. Hii gari hauwezi ukasumbuliwa. Nani atakusumbua gari hii? Hii gari zipo, hata ukitaka tatu pale tunaenda sasa hivi. Sasa mimi siwezi nikanunua gari hii milioni 19, nitakuwa nimechanganyikiwa. Wewe gari utanunua milioni 19, hebu angalia gari. Check seat zilivyoisha hivi. Niuzie gari milioni 19, si nimechanganyikiwa mimi. Maana service mpya kabisa hapa, naenda kubadilisha siti zote hizi.
Haya basi toa hiyo 500,000 yale za city, nipe hiyo milioni 17 na 500,000.
Wewe unajitoa ufahamu. Hii si natakiwa nirudie rangi. Milioni 16, milioni 17, milioni 18. Hela unazozitaja hizo hivi unazisikia hela unazozitaja?
Hivi wewe mwanangu wa kunifanyia roho mbaya kiasi hiki wewe mwanangu.
Kwanza kwenye 10 na toka huko. Tuwekane sawa, punguza milioni 2 kwa ajili ya rangi na kutajia matatizo hapa, sawa? Skrini yote naifungua na yenyewe naitoa, sawa? Haya. Hiyo engine yenyewe siitaki, nabadilisha naweka nyingine mpya. Tairi zenyewe unaziona hizi. Lazima niweke sport limu, tairi mpya na nini.
Hem, fanya kitu kimoja.
Umeelewa?
Fanya kitu kimoja. Umeamua kunifanyia roho mbaya, umeamua
Alafu ubaya nisikufiche, hizi gari hazitoki. Yaani mimi ningechukua kwa bei hiyo.
Sasa hazitoki vipi? Umeniambia watu wanakusumbua.
Ah, lisumbui.
Basi sawa, it's okay. Umeshatoa matatizo yote, hiyo hela inayobaki naomba nitumie.
Nitumie hiyo hela inayobaki, mimi ni mwai mgonjwa.
Sawa, hapo sawa. Na hiyo ni kwa sababu tu ni una mgonjwa.
Naomba nitumie.
Ndio maana nakuwekea hii milioni 3.
Sawa.
Pale nyumbani mimi na baba tumewekeana utaratibu. Hakuna kuleta mwanamke ndani ya nyumba. Sasa hicho kipengele ni kigumu, afu mimi leo nina kipengele, kuna mtoto nitakiwa aje nyumbani. Kwa hiyo nilichokuwa nakitaka, baba huko aliko umfanyie dawa asahau nyumba ilipo, yani asipaone nyumbani, apotee. Kesho ndo arudi nyumbani ili mimi nimalize vipengele vyangu.
Mimi na mwanangu tumewekana utaratibu bwana. Hakuna kuleta mwanamke. Sasa mimi leo nina kidemu na kitoto kazuri cheupe, nataka nikipeleke pale nikalale nacho. Sasa nilikuwa nataka mwanangu yule umsaulisha asikumbuke nyumbani. Nataka Mungu pale apapite pale asipaone mpaka kesho, hata kama kesho kutwa ndo arudi pale.
Mbona nyumbani waga ni mitaa hii hapa, lakini nyumbani waga ni mitaa hii hapa.
Bas, nimekwisha.
Mama mtu, kumbe ulikuwa hujakata simu, umesikia? Usije kwanza kwanza, kuna issue imejitokeza hapa mara moja. Naisolve afu nitakurudia.
Haiwezekani. Yaani nyumbani kwangu ni pasau mwenyewe. Hii inawezekana vipi bwana? Si mitaa hii kwangu hapa.
Afadhali hata babangu nimekuona. Unajua nimetoka hivi chini sielewi elewi, yaani afadhali hata nimekuona. Unaona mbona unaongea peke yako kama chizi?
Afadhali nini ndio sikuelewi.
Afadhali nimekuona ningekufa. Si unaelekea hivi nyumbani unipeleke tuondoke zao.
Wewe mjinga ni. Yaani mimi nakusubiri wewe unipeleke nyumbani afu mimi nikupeleke nyumbani wewe.
Ish ish. Sasa yaani mimi wewe mtu mzima hivyo nikupeleke kwako nyumbani, mimi ndo nikupeleke? Mbona uko ujiongeze? Mimi nategemea wewe ndo unipeleke nyumbani sasa. Ish.
Sasa wewe mwanangu alikuwa mimi nataka nyumbani nani? Mimi nipo zangu hapa. Ni nyumbani kufanya nini mimi muda huu?
Ah, uendi nyumbani.
Nanyonyesha huko. Mimi nipo pia kama nataka nyumbani nipeleke, haina shida.
Aliyokuambia naenda nyumbani ni nani? Mimi siendi nyumbani. Mimi niko zangu hapa, nimekuja hapa nataka kuna sehemu nikapige story. Ila hakikisha tu ukitaka kwenda nyumbani nipigie simu tuondoke wote.
Kuna kazi nyumbani na kuna kazi nyumbani. Hebu nenda nyumbani bwana. Afu mimi nitakufuata.
Mimi nafikiri vizuri ungeongoza njia ili twende ukawalipe mafundi.
Wapi?
Sema unajua faza wewe jau sana.
Kwa nini?
Sasa eti wewe eneo litafuta mwenyewe, nyumba ukajenga mwenyewe, pale ni kwako, lakini eti sasa hivi upajui kwako. Sasa ndo tabia gani hiyo sasa?
Wewe unapajua?
Eh? Sipajui.
Sasa
Sema bwana, hebu tusizunguke sana bwana faza. Mimi bwana leo mchana mimi nimeenda kwa mganga nimekuloga. Nilikuwa na kipengele, kuna demu anakuja, nikamwambia mganga kesho ndo ukumbuke nyumbani ili mimi nimalize kipengele changu leo. Lakini na mimi nashangaa nimepasahau nyumbani hata sielewi.
Wa mpoto. Umeloga?
Eh bana.
Ah, sema nisipaniki sana bwana. Bwana mwenyewe nimekuloga.
Ah.
Mwenyewe leo hii nimeenda kwa mganga, nikasema bwana mganga, kuna mtoto anakuja, kidemu kinakuja. Kwa hiyo cha msingi hapa, mwanangu mpige kitu asahau nyumbani.
Sasa hizo ndo tabia gani? Hizo issue gani sasa mzee za kwanza kulogana?
Ah, lakini mimi nimwambia hadi kesho, wewe mwambie mpaka lini?
Nimwambia hadi kesho.
Hadi kesho.
Eh.
Ah, basi umetisha. Like father like son.
Kama baba kama mtoto.
Mamode! Mamode! Mamode!
Hebu wewe bwana nisikilize. Naomba hebu fika mahali kuwa mstaarabu. Sasa naomba ufike mahali uwe mstaarabu. Hivyo mama Mode kila siku wewe una shida gani wewe?
Mwanamke nimezaa naye sijazaa na wewe. Sawa.
Unasikia?
Nimezaa na mwanamke sijazaa na wewe.
Ndio nasema kuwa mstaarabu, umezaa naye ameshaolewa.
Nishakwambia kila siku. Huna over aliweza kutunza mtoto.
Tena bazari, tena bazari. Yaani mama mdogo, mama yake mdogo yupo. Mama mdogo.
Hey.
Hebu nakuomba. Sababu imezidi kila siku wewe. Wewe una shida gani wewe?
Odo.
Vipi tena?
Safi, habari yako?
Salama.
Za miaka.
Nzuri, he, imekuwaje?
Odo. Wewe ndio ulikuwepo process nzima mpaka nampata Mamode.
Maode, Maode, hebu njoo, hebu njoo, njoo, njoo.
Na jamani.
Mpaka nampata Mode.
Hebu njoo, hebu sogea, sogea, sogea.
Ehe.
Odo. Mimi nishakuwa msumbufu. Naomba nimeshakuwa msumbufu.
Haujawahi.
Sasa ndo msumbufu sasa hivi.
Nisha kukukosea.
Haujawahi.
Okay, kumbuka. Ndivyo kujaga Magomeni, nikamchukua Mamode, sawa. Tukachukua chumba.
Hebu samani, hebu samani, hebu samani,
Si pale Migomigo.
Tulichukua ndio migo migo, sawa.
hebu samani, samani.
Eh.
Usiku mzima tukalala.
Mdogo.
Asubuhi nilimrudisha, sikumrudisha.
Ulimrudisha baba.
Pale nilikuwa nishamaliza.
Mrizini maana yake. Si ndio?
Lakini hayo mambo si yameshapita Bamode.
Ndo nasema hivi, alikuwepo, sawa. Siku ya Simba na Yanga inacheza miaka hiyo, mwaka 2008.
Bwana wewe ni mtu wa historia kila ukija hapa.
Sawa.
Wewe ni mtu wa historia. Simba walicheza, walifanyaje? Wachezaji wengine washakufa, naomba nisikilize.
Hiyo siku Simba anacheza, kwake hawakucheza.
Hebu
Kwa tulipofika Zanzibar, nilipata chakula cha ndoa.
Mkacheza, si ndio?
Ehe.
Eh.
Tukashiriki, sawa.
Eh.
Sio kukusumbua, nilikuwa namrudisha kwa wakati, mimi sio kwa mkorofi. Mbona naonekana mkorofi Odo? Mbona naonekana mkorofi? Mbona naonekana mbaya?
Hebu nisikilize.
Mbona naonekana mbaya Odo?
Jamani, mbona mnafanya hivyo lakini?
Odo, naomba nisikilize mama mdogo.
Mtoto ulivyokuja ukamtunza sawa?
Eh.
Hivyo ukaniambia usifanye chochote mpaka miezi 6 itimie. Miezi 6 ilivyotimia kwa ndo tukaanza.
Yaani ngoja Odo, huyu asifanye hapa akaonekana kama yeye anaonelewa.
Hatukufanya chochote.
Huyu anachokifanya anavuruga hii ndoa, anachotaka mimi niachike, nirudi nyumbani nianze kutangatanga. Ndio anachokitaka kwa sababu tumeshaachana.
Bwana, kama mimi lengo langu ni kuvuka hii ndoa, bwana nichukue hata saizi. Mbona nichukue? Ma bwana hajanitwaa. Na mwisho anachokiongea ni ukweli.
Hebu mmoja ongea naye.
Lakini ngoja.
Odo, Odo. Mimi hamna mapenzi ambayo je kuyapata Odo.
Ndugu yangu, hebu naomba nisikie. Huyu mama utamvua nguo muda sio mrefu. Unapoelekea ni kuvua nguo hapa wewe, huyu pamoja na naomba nisikie Odo. Huyu bwana mimi sijakataa kwamba amezaa na nani ambaye ni mke wangu sasa hivi, ni kweli sawa.
Ndio. Ni kweli kabisa. Ni kweli baba.
Mwana mwanangu nakupenda kote uliko baba yako.
Njoo ndani Odo.
Damu inaumiza sana. Igizo limeisha.